Hapo tafakari ujumbe wa neno la Mungu katika siku ya leo. Wapendwa, siku ya leo tunapewa neno la Mungu kutoka Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ya 2. Tutasoma mstari ule wa 36 mpaka ule wa 38. Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 36 mpaka wa 38. Nasoma katika jina la Bwana. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Amen. Na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo uweza wako ni mkuu na nguvu zako ambazo zinatenda kazi katika maisha yetu. Tukiendelea kuwa na matarajio ya kurudi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, ulichukua kanisa lake na kuelekea na wateule wote katika uzima wa milele. Mungu wetu, jalie kila mmoja roho wa matarajio, roho wa subira, roho wa kuwa na hamu ya kusikia ujumbe wa neno lako. Tuendelee kukuishia na kukuhimidi wewe katika maisha yetu, tunajiweka mikononi mwako. Yesu Kristo Mwokozi wetu, utushike na kutuongoza. Amen. Naomba washarika mkae. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, tunamshukuru Mungu tena kwa baraka hii ya kuweza kufika tena hekaluni, kanisani, kuabudu na kumtukuza, lakini pia kusikia ujumbe wa neno lake. Mungu awabariki sana. Katika somo hili tunaona jinsi ambavyo Mungu amewatumia watu mbalimbali ili waweze kuonyesha ushuhuda mkubwa juu ya maisha ya Kristo na juu ya maisha yetu. Lakini katika somo hili tunaona limepewa kichwa, wale walioandaa kichwa cha kalenda wameweka kwamba waliotarajia wokovu waupata. Waliotarajia wokovu waupata. Lakini nikaangalia kwanza matarajio ni nini au kutarajia ni nini? Kaangalia kwamba matarajio ni kutazamia au kusubiria au kuzingatia kutokea kwa kitu au jambo fulani ambalo unatarajia litokee. Na kwa wakati tunakuwa katika matarajio hayo, unatarajia kupokea kwa furaha, lakini si kwa furaha tu, lakini hata kwa huzuni. Mtu akifanya jambo fulani anasubiri matarajio na matokeo yaliyo mazuri yenye kumfurahisha. Lakini pia kuna wengine wana matarajio ya furaha, lakini atapita katika huzuni. Kwa mfano, mtu anapotarajia kujifungua mtoto, wakati mwingine kuna maumivu, lakini unatarajia furaha ya kupata mtoto. Lakini kwa wanafunzi wanaosoma katika mashule na vyuo, wanatarajia pia kupata matokeo mazuri yenye kuwafurahisha na yenye kuwaonyesha kwamba wataendelea na masomo yao au kwamba wamemaliza masomo yao. Wanakuwa na matarajio na furaha iliyo kubwa. Lakini pia hata mtu akifanya kazi anatarajia mwisho wa mwezi kupata ujira wake.
Kulingana na kazi ambayo ameifanya. Kwa hiyo ni matarajio. Lakini pale Yerusalemu tunaona kwamba kulikuwepo na watu ambao walikuwa wakiishi hekaluni, wakikaa hekaluni kwa ajili ya kusali pamoja na kuabudu na kufanya maombi. Na katika somo letu ukirudi nyuma katika mistari ya nyuma, tunaona pia palikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Simeoni, naye alikuwa pale Yerusalemu akitarajia kuupata wokovu. Na huyu Simeoni alikuwa ameambiwa kabisa na Roho wa Mungu